Kitu ya pili, hawa ni mandugu zetu nawajua. Kitu ya pili, wanatokanga kama mtu wao kwa debe. So kama Raila hatasimama, Wajaluo wengi hawatapiga kura. Kwanza wamama hawatapiga kura. Wamama watasema ati kanyo, ati kanyo. Ongea Raila kanyo, okanyalizi. Kisha. Unasikia? Haya, na mimi nimeangalia polepole nikaona Kalonzo mahali atakuja kushinda Ruto. Yaani Ruto asiipe, wacha Ruto akuje tu mwanaume kama anasema kwamba anaweza angusha Kalonzo asiipe kura. Kalonzo mahali anaweza shinda Ruto, najua vizuri. Kalonzo, hii Mount Kenya yenye mnadharau hii. Wakipaki Kalonzo hizo kura zote wapewe Kalonzo. Wakamba wakuja wapewe Kalonzo kura. Wakamba wapewe Kalonzo kura. Haya, na sisi sasa ni tunajua kwamba tunasimamisha Natembeya. Kwa sababu Raila tena, watu wa Raila wenye wako huko tunataka tuwapige vichwa kidogo kidogo. Kama kina speaker hawa. Tunataka tusimamishe Natembeya huko. Kura za Western mahali Raila ametegemea zigawanyike kwanza. Zigawanyike. Haya, Kalonzo akikuja na kura za Mount Kenya, akuja na kura za Ukambani. Alafu sisi wengine wenye tunatoka Western kama sisi tumpee kura. Kura zake zingine ziko Mombasa kwa sababu kuna Wakamba huko. Alafu tena kila mahali hii Kenya kuna Wakikuyu kila kona. Hata kule kwa kina Natembeya nimesikia mtu amesema kuna Wakikuyu huko, alafu wapigie Kalonzo kura. Kalonzo ameenda asubuhi na mapema, amechukua kiti, ametoa Ruto kwa kiti. Na mimi nawaambia kwa hiyo namba nimewapea. Nimewaambia vizuri kabisa. Nimewaambia vizuri kabisa kura zenye Ruto ametegemea ni kidogo kuliko zenye ameacha. Unasikia? Kura za Nyanza zenye ametegemea ni kidogo sana. Haya, ukiangalia Nyanza sio yote, Wakisii hawatapiga Ruto kura. Mimi nakwambia Wakisii hawatapiga Ruto kura kwa sababu Matiang'i atakuwa Kalonzo nyuma ya Kalonzo. Matiang'i ndio vice president wa Kalonzo. Unasikia? Sasa ni Mkisii gani atapigia Ruto kura?
Sasa Matiang'i akiwa ni nini, Muluya atakuwa kwa nafasi gani?
Muluya si yako kwa Ruto. Muluya yuko hapo.
Bwana anauliza swali. Bwana Spika, ndugu yangu amesema ya kwamba Kalonzo atatoa Ruto 2027. Na mtu mwenye atakuwa running mate wa Ruto atakuwa Matiang'i. Kulingana na venye amesema.
Nimeleta hiyo namba hiyo.
Swali langu ni hii. Wewe umesema wewe ni Mluya unatoka Western. Kwa hiyo serikali ya Kalonzo, wewe kama Mluya wa Western utakuwa wapi?
Eugene.
Kama mtu ako na 600,000 votes amepewa kama running mate, na wewe uko na 3 point something million utapewa kwa running mate. Are you not fooling yourself?
Wacha nikujibu. Wacha nikujibu. Wacha nikujibu my friend. Nimeongea kwa sababu Western hawapigangi kura zao kwa kikapu moja. Kwa hivyo kura za Western sio kura zenye Kalonzo anaweza tegemea zote. Unasikia? Hizo kura zinagawanyika. Wanaweza gawana hata watu watatu huko kwa sababu kura zao sio za kuweka kikapu moja. That's why nimesema Wakisii wanaweza weka kura zao kwa kikapu moja, na tena Muluya ako pale kwa sababu kuna Eugene wako wapi? Eugene wako kwa hiyo muungano. Eugene wako hapo.
Wewe unasema
Eugene wako hapo. Sisi tena tutakuwa hapo tena. Walio wengine tutakuwa hapo tena. Kwa hiyo walio tena
Kwa nafasi gani? Kwa nafasi gani?
Nafasi serikali ni kubwa.
So kubwa ni gani?
Serikali ni kubwa. Hata tukipewa pale serikali ni kubwa. Serikali ni kubwa.
Wewe Ruto, wewe mto ndogo ninamwaga kwa mto kubwa ama mto kubwa ninamwaga kwa mto ndogo?
Kwa hivyo wewe kuja sema maoni yako. Mimi nimemaliza yangu.
Haya.
Yes, mimi naitwa T Bigi na ningependa kutofautiana na rafiki yangu.
Nimewaambia. Na muende muandike leo.